Kwa majina naitwa Amne Muniu Sagaf, ni daktari wa magonjwa yote kutokea hospitali ya Gemsa Polyclinic iliyopo barabara ya Old Arusha, pembeni ya au mkabala na jengo la madini pamoja na ikitazamana na jengo la PSSSF. Napenda kuwakaribisha wote katika kambi ya upimaji na uchunguzi pamoja na kutoa elimu kuhusiana na saratani ya matiti na tezi dume itakayofanyika tarehe 24 mpaka tarehe 26 hapa hapa hospitalini kwetu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mbali na magonjwa hayo, pia tutakuwepo na upimaji wa presha, sukari pamoja na kupewa elimu kuhusiana na hayo magonjwa. Karibuni sana. Napenda kuzungumzia hayo magonjwa kwa ufupi. Elimu zaidi mtapata mkishafika hapa, lakini kwa ufupi tu natamani nizungumzie dalili ya saratani za matiti kwa ufupi tu, ikiwemo matiti kutofautiana, kuwa na maumivu mara kwa mara, kutokwa na uchafu kwenye chuchu ya mwanamke, iwe damu, iwe maji, iwe maziwa. Hizo ni moja katika dalili kubwa ambazo wengi wetu huwa tunapenda tu kuzipuuzia. Tunahisi kama vile ni muda mwingine kweli ni za kupuuzia, kwa sababu huwa inaweza isiwe kansa, lakini muda mwingine ndo dalili za awali ambapo Watanzania wengi huwa tunasubiri mpaka tatizo liwe kubwa ndo tunafika hospitali. Kwa hiyo ni vizuri uje uchunguzwe na mapema, hata kama hiyo dalili huna, huenda haijajitokeza bado. Kwa hiyo ni vizuri uje uangaliwe ili ijulikane shida ipo au hamna, lakini pia hiyo elimu utakayopata itakusaidia wewe pamoja na watu waliokuzunguka ambao wenye shida kama hiyo itakuwa ni rahisi kuwashauri na kuambia waje hospitalini mapema. Mbali na hivyo, nikizungumzia tezi dume kwa ufupi, muda mwingi huwa inawapata watu wazima kutokana na tezi dume huwa inakuwa kadri umri unavyozidi kwenda, lakini pia hata vijana huwa wanapata, hususan ikiwa ni kansa zaidi. Maana tezi dume inaweza ikavimba na isiwe kansa, iwe tu ni uvimbe wa kawaida. Dalili zake ni kama kwenda haja ndogo mara kwa mara, kushindwa kubana haja ndogo, ama ukienda chooni unaona ile haja ndogo haiishi, pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo niwakaribishe, mtakuja, mtajifunza, mtachunguzwa, mtaeleweshwa vitu vingi. Tutakuwepo madaktari wengi, madaktari bingwa pia watakuwepo, huenda wasihudumie zaidi kwa siku hizo, lakini huwa wanakuwepo siku zote kwa ajili ya hayo magonjwa. Karibuni sana. Namba zetu za simu ni 0789 003 652. Karibuni sana. Mpenzi watazamaji, ningependa pia kuizungumzia hospitali yetu ya Gemsa Polyclinic kwa uchache kidogo. Hospitali yetu inapokea wagonjwa wa aina zote, wale wenye kujilipia binafsi, wenye bima za afya kama NHIF, Strategy, GA pamoja na Mo Assurance. Hospitali yetu inafanya kazi kuanzia ni kila siku kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 3 usiku, ambapo huduma karibia zote zinapatikana kama polyclinic zingine, ikiwemo madaktari wa kawaida na madaktari bobezi wa magonjwa takriban yote kama magonjwa ya kina mama, magonjwa ya figo, magonjwa ya ndani kama presha na sukari, pua, koo na sikio, magonjwa ya watoto na mengine mengi ambayo nimeshindwa kuyataja hapa. Lakini pia tuna maabara iliyojitosheleza, inapima vipimo vyote vinavyokubalika na bima, visivyokubalika na bima. Ni maabara ambayo inaaminika na inatambulika kila sehemu. Tuna huduma pia ya mionzi ambapo unapata x-ray ya sehemu yoyote pamoja na ultrasound pia. Tuna huduma ya meno na kinywa. Pia tuna dawa aina zote karibia. Duka letu lina madawa karibia yote. Ni katika sehemu ambapo inaaminika, ni ukija hapa ni ngumu sana kukosa dawa unless dawa zako ni za tofauti sana. Niwakaribishe na niwashukuru pia kwa kunisikiliza. Asante. Mawasiliano zaidi mtatupata kupitia namba 0789 003 652, 0789 003.
652. Mnakaribishwa. Mkiwa na maswali zaidi mnaweza mkaulizwa kwa kupitia hiyo namba. Karibuni sana hospitali, pia karibuni sana katika hiyo kambi. Nirudie, ni kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26. Upimaji, uchunguzi na utoaji elimu kwa hususan magonjwa ya saratani ya matiti, tezi dume pamoja na presha na sukari. Karibuni sana.